Hakikisha unafanya mazoezi japo kidogo. Miili yetu sisi tulivyoumbwa bwana, ni rahisi sana kupokea yani na kuridhika sana. Kama mtu unakula kula tu vizuri, ni rahisi sana kuchana, yani ukawa yani fresh wa ukweli, yani unakuwa duara kama Brian nini, unakuwa fresh afu Brian, yeah, sorry mwanangu, ila ni kwamba ukiwa yani tuseme ukiwa haujali sana kuhusu mwili wako ni rahisi sana yani hata kuanza kupata magonjwa mengine ambayo hayaeleweki, na pia ni rahisi kuugua haraka yani kwa sababu mwili haupo kwenye formation nzuri. Kwa hiyo ni vizuri hivi, unajua kufanya mazoezi kunakotakiwa ili kumweka mtu sawa na mwili wake, hata hakuchukui muda mrefu. Yani wenyewe wataalamu kama mambo ya masuala ya mazoezi na nini wanasema, sababu masuala ya afya wanasema japo dakika 10 kwa siku, yani ukichukua 10 minutes kwa siku ambazo ukaamua tu labda ukajinyosha nyosha viungo vizuri kila siku asubuhi, yani tayari inaanza kukuweka katika namna fulani. Okay, what if utaamua kuanza kupiga push up, labda kuruka kakamba kidogo, unaruka kakamba, au kama una wasaa unatoka nje unaenda unakimbia kidogo, unakimbia kwenye yadi dakika 10 20, unarudi ndani, jasho limetoka tayari, ushamaliza. Ukiinama chini push up zako 5 10 kila siku, very simple. Kwa hiyo ni kitu kizuri, itakufanya ina boost furaha, yani kuna namna, yani unavyokuwa unaenda asubuhi, hata ukifika kama ofisini, yani unakuwa mtu umefurahi. Mchana hata baada ya lunch huwezi kuwa mtu mwenye kulalalala kila saa, no. Yani ni mtu ambaye upo active muda wote kwa sababu you are working out. Sawa sawa. Kwa hiyo do that. Hata ngozi yako inakuwa nzuri kwa sababu ngozi yako haiwezi kuwa sijui ina vipele vipele vichunusi sijui namna gani, kwa sababu wakati mwingine yani yale mafuta yanakaa ndani huko hayana namna yoyote, kwa hiyo inabidi yaanze kutokeza sasa. Lakini kama unafanya mazoezi na una sweat sana, ina maana lile jasho linaondoa uchafu mwingi sana kwenye ngozi yako na kuiacha safi, ngozi inapumua vizuri. Do that please my friend, do that, itakusaidia sana.